Ameongeza siku za makataa ya kutotoka nje kwa siku 30 katika kaunti zinazokabiliwa na wizi wa mifugo. Akinena katika kaunti ya Laikipia, Kindiki amewapongeza maafisa wa usalama kwa kazi nzuri ya kukabiliana na wizi huo wa mifugo.
Katika ziara yake huko Laikipia, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amewapongeza maafisa kwa kukabiliana na wizi wa mifugo baada ya kupata mifugo hao wapatao 75.
Nimekuwa hapa Laikipia siku ya leo kwa sababu nilikuwa nataka kuona mahali tumefika na hii operation yetu, Operation Maliza Uhalifu, ambayo inaendelea katika kaunti sita ikiwemo hii kaunti ya Laikipia. Vile vile nimeenda kushukuru wale maafisa wetu wa kambi yetu ya Naibor kwa sababu wameweza kuokoa ng'ombe 75 ambao walikuwa wamechukuliwa na majangili, na nimewashukuru kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba ya rais na kwa niaba ya sisi zote tumesema asante. Na hii ndio maneno tunataka kusikia kwenda mbele. Ng'ombe zikiibiwa zinapatikana, mkora akifanya jambo tunamshughulikia mara moja.
Aidha, alifanya kikao nao na kuhakikishia serikali ya Kenya inatambua kazi yao ya kulinda mali ya umma.
Nimetoa amri ya kwamba vile tumekoroga msitu kule Baringo ya Korkoron na Tandare, lazima pia tukoroge Mukogodo hapa. Wale wakora wachache wanaojificha hapo, siku zao zimehesabiwa. Tutawafurusha pale na huo msitu tutaufunga. Ni msitu wa serikali, tutaufunga. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuwa pale, kwa sababu tumeweka katika gazeti la kitaifa ya kwamba ile ni mahali pa uhalifu na watu watoke pale. And we are not kidding. Sio ati ni mchezo. Hii matangazo hatufanyi matangazo ya bure. Kwa hivyo watoke pale, wasipotoka ni sawa, tutawatoa kwa njia moja ama ingine. Tutatumia mbinu zote, kwa sababu katika taifa letu hatuwezi kukubali wakora wachache kuumiza wananchi, kuchukua mali yao na kuwaua kiholela.
Maafisa wengi maeneo hayo wanapitia changamoto mbalimbali za kazi kama walivyomwelezea Kindiki na kuahidi kuangazia changamoto hizo.
Na vile vile tumesema ya kwamba maofisa wetu wa NPRs, Police Reservists wote tutawapatia bima ya afya ya NHIF ili wakiumia wakiwa kazini waweze pata matibabu. Vile vile tutaangalia marupurupu yao kidogo na sare ya kazi.
Amepongeza operesheni inayoendelea ya vikosi kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa wizi wa mifugo umekomeshwa. Lydia Mweri, Look Up TV.